Hoja Mayele apewe tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2022-2023 kwa sababu hana goli lolote la penati limemuibua Ahmed Ally mara baada ya kuibuka utata wa nani anastahili tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2022-2023 mara baada ya msimu kutamatika kwa Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli 17 pamoja na Saido Ntibazonkiza. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ameandika hivi: wote wapewe kiatu, kwani huu ni msaada. Saido anastahili hiki kiatu bila ukakasi wote. Takwimu zinambeba na kanuni zinambeba. Kwa kuwa kanuni zetu zipo kimya, basi tukope FIFA. Mnasema Saido ana magoli ya penati, kwa hiyo ni kosa Saido kufunga penati. Mlitaka akose kama mfungaji wenu, na nyinyi mliwahi kupata penati mkapaisha. Saido hajawahi kukosa penati, maana yake yeye ni mfungaji aliyekamilika zaidi. Msisahau kuwa Ntibazonkiza ndio mchezaji anayewania tuzo nyingi zaidi msimu huu: mfungaji bora, mchezaji bora, kiungo bora, mchezaji muungwana. Kitendo cha kuwania tuzo 4 pekee inaonyesha huyu ni mtu bora kwa msimu huu wa 2022-2023. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, akipinga hoja kwamba Mayele apewe tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa sababu hana goli la penati. Saido Ntibazonkiza ana goli la penati. Hoja hii wanatumia mashabiki wa Yanga wakisindikiza na video ya afisa habari wa bodi ya ligi ambaye aliwahi kunukuliwa msimu uliomalizika ule wa Fiston Kalala Mayele alipolingana magoli na George Mpole kabla ya mechi ya mwisho George Mpole kumpiku Fiston Kalala Mayele na kuchukua kiatu hicho. Lakini kwa msimu huu Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza wamelingana magoli, wote wana magoli 17. Nani anastahili kupewa tuzo ya mfungaji bora kwa msimu huu? Ni swali la kujiuliza na ni kusubiri kuona.